Siku hizi China ni mshirika mkubwa sana wa kibiashara Afrika Kusini, lakini uhusiano kati ya tamaduni hizo mbili unarudi nyuma katika miaka 1600, huku Wachina wakiwasili kutoka koloni la Uholanzi katika nchi ambayo hivi sasa inajulikana kama Indonesia. Halafu katika miaka 1800 eneo la kwanza kabisa la Chinatown lilianzishwa Afrika Kusini, lilifunguliwa katika mtaa wa Kamishna mjini Johannesburg. Wahamiaji wa China walivutiwa na dhahabu ya Afrika Kusini na kufungua biashara, ambapo hivi sasa ni eneo duni na hatari sana kuanzisha kile ambacho kimekuwa ni mji wa kwanza wa Chinatown wa uchimbaji madini.
When word started seeping out of gold mines and diamond mines becoming attractions, many people came out here in search of wealth.
Habari zilipoanza kusikika kuhusu machimbo ya dhahabu na almasi kuwa ni vivutio na watu wengi walifika huko kutafuta utajiri. Kwa hiyo, Johannesburg kwa Kichina kwa kweli ni Gamsan, yaani mlima wa dhahabu.
And so Johannesburg, in fact, in Chinese is called Gumsan Gold Mountain.
Lakini wahamiaji walikabiliana na ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini muda mrefu kabla mfumo wa ubaguzi wa rangi wa wazungu ambao uliingia nchini humo mwaka 1948. Wachina walipigwa marufuku kuchimba madini na walikabiliwa na aina nyingine za ubaguzi.
The Chinese, with everyone else, have been classified
Wachina na kila mtu mwingine hapa wametajwa kama sehemu ya kundi fulani ambako kuna mambo fulani ambayo yako wazi kwao.
part of a particular racial group. There were only certain things that were to you. So you technically could only go to school and live in the area.
Kwa hiyo, kimsingi unaweza tu kwenda shule na kuishi katika maeneo ambayo umetengewa.
Watu wa matabaka mbalimbali pia walizuiliwa kuoa. Hiyo hakuzuia kizazi cha tatu cha Mchina mwenye asili ya Afrika Kusini, Yolande Dreyer na mume wake Wynard, ambao walichukua maamuzi hayo na kujitia katika hatari ya kufungwa jela.
Because we were breaking a law
Kwa sababu tulikuwa tunavunja sheria katika kipengele hicho, wangeweza kutukamata.
with us.
A comment from the next generation.
Kila mara tunapata maoni kutoka kizazi kijacho.
You guys like because
Asanteni sana kwa sababu mmefanya mambo kuwa rahisi zaidi kwetu. Kwa sababu tulikuwa tunavunja sheria fulani wakati huo, tulikuwa tunapambana na upinzani mkubwa sana.
against quite a lot of resistance.
Mambo yalibadilika nchini Afrika Kusini tangu ujio wa demokrasia mwaka 1994. Hivi sasa kuna Wachina wa Afrika Kusini ndani ya serikali kama Michael San, diwani wa mji wa Johannesburg ambaye ni kutoka chama cha upinzani cha Democratic Alliance, lakini anasema ubaguzi bado ni tatizo.
I've been many times a victim in terms of
Mara nyingi nimekuwa mwathirika wa ubaguzi, maneno ya kibaguzi. Inatokea nchini Marekani pia. Nadhani ndiyo maana zilianzishwa harakati za Stop Asian Hate. Nadhani kwa kweli tunahitaji harakati kama hizi nchini Afrika Kusini.
South Africa.
Mji wa zamani sana wa Chinatown nchini Afrika Kusini unajulikana kwa wageni wa kwanza kuwasili huko, ambapo wengi wao walikuwa wakizungumza Cantonese ambao ni watu kutoka kusini mwa China. Hivi sasa kuna wale ambao wanazungumza Mandarin ambao pia wanafika, na kuna Chinatown mpya huko Cyrildene, kitongoji salama sana. Kiasi cha wakazi wa Kichina hivi sasa ni takriban 350,000 ambao wanaishi nchini Afrika Kusini, ambao ni sehemu ya taifa lenye harakati za kusherehekea mchanganyiko wa tamaduni na watu. Khadija Riami, VOA, Washington.